Mpaka maisha yako ibadilike. Praise the name of the living God. Hapa mfalme akaona hapana, there must be something. Akaangalia Esther, akamwambia Esther, nini hasa unataka kutoka kwangu mfalme? Nitakufanyia hata kama ni nusu ya ufalme nitakupea. Praise the name of the living God. Esther akageuka akaangalia mfalme, akamwambia mfalme, na uishi milele. Unaona huyu Haman, naomba kama nimepata kibali machoni pako, huyu Haman, ile amri ambayo alitolesha ya kwamba Wayahudi waangamizwe, ukapate kuiondoa. Ninasema kila mpango wote, kila kitu ambacho kilipitishwa, kila ishara zote zinatumika, kila vifungo vyote ambavyo vinatumika zikapate kuisha kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Mfalme akageuka akaangalia Haman, huyu mkuu wa jeshi yangu, unajaribu kuua malkia wangu na watu wao. Hapana. Mfalme akajawa na hasira. Praise the name of the living God. Haman hapo alikuwa ameangiza, akaambiwa na bibi yake, sasa unaona Mordekai pale, watu wangu wakiwainamia, Mordekai hawezi akakuinamia. Amrisha mti ambao ni mita kama 50 uwe usimamishwe, unyonge Mordekai pale. Lakini kila mtego ambao wameweka, ninasema wanase wao wenyewe. Praise the name of the living God. Neno linaniambia ya kwamba Esther akamwambia mfalme, hata kuna mti ambao wamesimamisha wa kunyonga Mordekai pale, eti kwa maana alikuja kuripoti ya kwamba Wayahudi wanaangamizwa. Praise the name of the living God. Every Haman na watu wake ambao wanajaribu kuangamiza maisha yako, ninasema wote lazima watatii amri in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Mfalme akasema, wewe Haman, huo mti uliosimamisha achukuliwe akanyongwe kwa huo mti. Ninasema kila adui wako, kila adui wako, haijalishi alienda wapi, anakutishia nitaenda Kitui kwa sababu yako, anakuambia nitaenda Nigeria kwa sababu yako, anakuambia nitaingia Tanzania kwa sababu yako.
Yes. Hey. Yo. Ehe. Yo.
Akienda Tanzania, kila mtego ambao ataenda kupewa ni mtego wa kummaliza kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Haman aliyejiringia bibi yake, wafanyikazi na watoto, ndio huyo anapelekwa kwa mti.
Yes.
Chapter number 6, tumesomewa mstari wa kwanza.
Amen.
Usiku huo wametoka kwa karamu. Bwana asifiwe.
Amen.
I say your story must change.
Amen.
Your story must change. Give your neighbor high five, mwambie your story must change. Praise the name of the living God. Hallelujah. Neno linasema ya kwamba usiku huo ni baada ya karamu, aliye na msaada wako asitulie. I repeat again, aliye na msaada wako. Wewe hujanipata vizuri. Nasema aliye na msaada wako asitulie. Praise the name of the living God. Labda kuna milioni zako zimefichwa. Ninasema huyo ambaye ameficha asitulie. Praise the name of the living God.
Harusi yako ambayo imekamatwa, aliyekamata asitulie mpaka tushuhudie harusi. Praise the name of the living God. Kazi yako nzuri ninasema iachiliwe. Praise the name of the living God. Gari yako ambayo uliota ukaona hiyo ni gari yako, ninasema ambaye ameikamata lazima ataachilia. Praise the name of the living God. Maandiko inaniambia namna gani? Ya kwamba usiku huo mfalme akulala, akilala, akijaribu kulala, ni kwenda round round. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye lazima maisha yake ibadilike. Mfalme hakuelewa ni nani. Alipolala usingizi ukapotea, neno linaniambia ya kwamba akatumana madaftari, yaani vitabu vya ripoti, vitabu vilivyoandikwa zamani, asomewe nakala, asomewe habari pale. Neno linaniambia ya kwamba alipoletewa vitabu, kitabu kimeandikwa stori ya Mordekai, nikasema ya kwamba kitabu chako kimeandikwa, kitabu chako kimerekodiwa. And I say now ya kwamba wakati ni sasa, mfalme aitishe daftari, daftari yako isome chenye kiliandikwa, kwa maana ripoti imeandikwa. Praise the name of the living God. Wewe ni wewe utaelewa. Nasema daftari yako imeandikwa. Nasema daftari yako imeandikwa. Praise the name of the living God. Wow. Kitabu kikaletwa, kikasomwa. Praise the name of the living God. Kuna jamaa kwa jina moja ambaye anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai alimzuia mfalme kuuawa na walinzi wake wawili ambao walikuwa wamewekwa kwenye geti kumwekea ulinzi. Nikiripotia kutoka wapi sijui mimi ni nani. Praise the name of the living God. Ninasema ya kwamba ni lazima stori yako itasoma na itasoma mahali panapofaa. Hallelujah. Praise the name of the living God. My story must change. Praise the name of the living God. Taka nikuonyeshe maisha ya mtu ikibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Taka nikuonyeshe kitu. Kabla Haman hajanyongwa, mfalme akamuuliza, wewe Haman, yule mtu ambaye amepata kibali machoni pa mfalme anastahili afanyiwe nini? Praise the name of the living God. Haman akajua juu ni mimi, akaambia mfalme anastahili avalishwe mavazi ya kiufalme, pete ya kiufalme na shanga nzuri ya dhahabu ya mfalme, apandishwe katika farasi na atembezwe kila mahali, watu wakishangilia wakisema, huyu ndiye amepata kibali kutoka kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hao maadui wako wanaodhania ya kwamba wamechukua kibali chako, ninakuambia bado hawajachukua. Kwa maana ni lazima stori yako inabadilika. Praise the name of the living. Haya. Mfalme aliposomewa akauliza, na huyu jamaa ambaye aliokoa maisha ya mfalme alifanyiwa nini?
Amen.
Haleluya. Aliyeokoa maisha ya mfalme Alifanyiwa nini? Wasomaji wa habari wakasema, mfalme, huyu mtu hakufanyiwa chochote. Nikiripoti kutoka Mombasa, mimi ni akasema hakufanyiwa chochote. Ninajua hujafanyiwa chochote, lakini wakati wa kufanyiwa ni sasa. Praise the name of the living God.
Amen.
Right? Wewe unaamini?
Yes.
Do you believe that the time is now, not tomorrow?
Yes. Amen. Yes.
The time is now.
Yes.
Mfalme akasema, niletewe huyu jamaa. Alipoletewa Mordekai, mfalme akamvalisha mavazi yake, akavua pete yake akamvalisha, akamvalisha mavazi mazuri. Praise the name of the living God.
Amen.
Alipomvalisha Mordekai akawekwa kwa farasi juu. Neno linasema ya kwamba kila mtu sasa ni kushangilia. Yule Mordekai aliyevalia magunia, Mordekai ambaye alionekana amejichafua, yani ametoa manguo yake, stori yake imebadilika, kwa maana daftari ilikuwa imeandikwa na ilikuwa imefichwa. Ninasema kila daftari yako ambayo iliandikwa na imefichwa, ni wakati wa kufichuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema ni wakati wa kufichuliwa.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mordekai ndiyo huyo kwa farasi. I'm walking in the spirit of in the land of the spirit. I can see now Mordekai, vile watu wanatembea wakishangilia, wakisema huyu jamaa ndiye amepata kibali machoni pa mfalme. Praise the name of the living God. May you receive favor in the eyes of the Lord.
Amen.
May you receive favor in the eyes of the Lord.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mordekai akatembezwa, akatembezwa, maisha yake ikabadilika from that day. May your life change from today. May your story change from today.
Amen.
Praise the name of the living God. Nasema story yako ibadilike kuanzia leo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Waliosema hautapata kazi nzuri, kazi nzuri itapatikana in the name of Jesus.
Amen.
Praise the name of the living God. Waliosema utaendesha gari, magari ni part and portion of you. Praise the name of the living God.
Jesus.
Yaani Haman anadhania ya kwamba kuwa ndiye mkuu wa jeshi kwa mfalme atatesa watu wa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Ni wakati wa Haman kuisha. Praise the name of the living God. Haman ni lazima ataisha. Praise the name of the living God. I say your story must change.
Amen.
Naomba usimame. Praise the name of the living God.
Amen.
Naamini ya kwamba my story must change. You believe that your story will change. Weka mikono yako juu. You say, my life must change. My story must change. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare that my life and my story must change. I can now feel it.
I cannot.
Mwambie Yesu.
Seme nikulinganishe, oh,
Kulinganishe na nini?
mkate wa uzima,